Nitakupiga makofi hadi hiyo mimba yako itatoka. Utanieleza kitu mlikuwa mnafanya na bwanangu. Ana, lazima ni overthink juu sijawapata kama mmeketi vizuri. Like nimepata ukimshika ball yake, at the same time ulikuwa unampea yogurt.
Okay, hiyo ni mistake imefanyika.
Si ni ukweli? Huwezi toka kwa mama. Unajua Tesh alikuwa bibi ya babangu, si ndio?
Mm.
Na wewe ulikuwa bwanake mwingine. So like siwe sasa ni kama babangu, like na kurespect tu, lakini hiyo naye haiwezi.
Tunajua nitasaidia hata familia yenu mtakuwa poa, mtakuwa na hii life.
Ah, hapana.
Na hata in fact kwanza nikikudate, unaona hiyo shamba nilikuwa nimesema nipe pesa half, narudisha.
Mhm. Nianze kumove na mwanaume mwenye amelala na Tesh.
Mm.
Tesh ni mtu nilikuwa najua kama mamangu. And then pia mimi like that's lowering my dignity.
Mm. Sasa unajua pia ulala na Tesh ndio? Alafu babake pia alala na Tesh. Tena akupenda, unajua sasa hapo itakuwa ngumu bro. Na mbona ulikataa Tina?
Ati naye huyo nilisikia mambo na Boni, sijui Boni.
Mm. Mm.
Hiyo sasa hiyo story zao na akina Boni haikunibamba.
Mm. Si bado yeye alikuwa na Boni.
But sasa ukiangalia Tina na huyu, huyu naye ni better, ako sawa, huyu ni mrembo.
Eh.
Tina kuna tu venye mimi anifurahisha, unacheki?
Mm.
Eh,
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenyewe tunafanya guys man. So guys, leo niko na Dero, alafu pia niko na Sally hapa hivi. Sally kwaje?
Uko poa?
Kwa poa?
Mm.
Dero kwaje?
niko poa.
Kwa fiti?
Kwa fit sana brother.
Eh.
Eh,
So uliniambia nikutafutie Sally, sijui unataka kumwambia nini. So hiyo ni yenu wewe na yeye. Eh, so nitakupea time hapa kidogo muongeleshe venye ulikuwa unataka kumuongelesha, si ndio?
sawa sawa.
So nitakupea mic. Eh, ndio maana nimekuita, acha kuongelesha.
Niaje Sally?
Poa.
Uko poa?
Mm.
Eh, nilitaka kuongea naye kidogo cause nituma huyu msee akuite nibonge naye kando.
Mhm.
Eh, sijui unasikiaje hapo?
Saa iko sawa tu.
Uko sawa?
Mm.
So Sally, mimi kutuma na huyu msee akuite ilikuwa nikwambie nataka niongee naye mambo na kama naweza kudate cause na kuna tu venye umeni nice kama naweza kudate.
Hatunaweza?
So ndio sahi sina bibi, nilifukuza ule mama so niko single.
So nikuulize, unamalizana na mama alafu unarudi kwa watoto sasa?
Ah. Ah, si kumalizana na mama. Achana hata story ya huyu mama. Hapa mimi nimekuja tu kuambia juu sitaki naona hii familia yenu venye iko na mambo mo.
Mhm.
Sitaki yani like nataka tu nikipoa, kuna life poa.
Mhm.
So jua niko na pesa. Nataka tu to spend time na wewe.
Kukuwa na pesa si issue, like huwezi toka kwa mama. Unajua Tesh alikuwa bibi ya babangu, si ndio?
Mm.
Na wewe ulikuwa bwanake mwingine, so like siwe sasa ni kama babangu, like na kurespect tu, lakini hiyo naye haiwezi, siwezi kubali.
But sasa si hata ukiona wewe Sally, ule mama, ule alikuwa mama. Wewe naye sasa wewe ndio size yangu.
Alikuwa mama but sasa alikuwa mama lakini si mlikuwa naye, mlikuwa mnabebiana, mlikuwa mnafanya kila kitu, so siwezi kubali.
But nilikumfukuza juu babako alisema nimrudishie mali zake.
So juu dada alisema, is that the reason like uanze kuniambia ni sijui unanitaka?
Si ati hiyo ndio reason. Okay, reason yangu kuja hapa ni vile tu nimekuwa na by the way uko wewe ni mrembo.
Ah. Mhm.
Wewe okay uko sawa.
Mhm.
Yeah, you are beautiful. So nataka tu tuspend nawe at least nione kama naweza kudate.
Mi for now sitaki mwanaume yeyote yule. Ikifika time yangu ingine, Mungu labda atanibariki na mwingine. Siwezi move on na wewe kabisa.
Sasa tunasema unanikataa ama
Sijakaa desperate hadi hapo, sijakukataa lakini it's a no for me.
mhm. Ama mimi si type yako.
Wewe ni type ya mamangu sasa, juu mlikuwa mshapendana na Tesh, so siwezi ingilia vitu kama hizo.
Ah. Sasa hii nayo inanipiga disappointment because nilikuwa nadhani tu ndakam nibonge na wewe nitulize box juu manze kuna tu venye ulinifurahisha ile time.
Ah, hapana. Kukufurahisha ni vizuri, lazima mtu ufurahishe na kitu labda imekupendeza, but for me it's a no.
Sasa no.
Mm.
So huwezi taka hata chance ni kudate.
No.
Nimeboeka lakini sawa tu nitafuta tu kwa accept but sija feel poa.
Itabidi tumezoea sasa, like
Juu sasa juu sasa nimekaa kwa nyumba nikafikiria yule mtoto mrembo sitaki ateseke kwa hiyo familia yao manze.
nimezoea mateso, so like hata niko karibu kuzi overcome, so mtajaliwa tu mwanaume mwingine.
Ah.
Mm.
So sasa umesema hii chance hutaki kunipea.
Astaki.
Ah, siko hivyo.
Mm.
Just una like feel tu msee manze kuna tu venye amekaa mtu kwa kuongea na mimi kwa upole tu like venye nimekaa leo hivi.
Yeah, hapana.
Ah. So huwezi taka niku
Siwezi.
Nitakufanyia kila kitu sasa. Niko na gari hapo, niko na pesa.
Hapana. Hizo ni zako, hata mi nitakuwa nazo.
Nafanya kazi ya kuuza shamba, hata unajua niko na pesa. So si
Ni sawa hizo mi. Ah,
at least hata nikikudate unajua nitasaidia hata familia yenu, mtakuwa poa, mtakuwa na hii life.
ah, hapana.
Na hata in fact kwanza nikikudate, unaona hiyo shamba nilikuwa nimesema nipe pesa half, nitarudisha.
Mhm. Sasa hiyo ni shughuli yako na dad. So atashughulika aone vile atakurudishia pesa. Mi hamkufanya exchange ati sijui nichukue sijui shamba. For me it's a no.
Eh.
Mm,
So umesema huwezi kubali.
siwezi.
Okay, so nitafuta kuongea na your dad, nione venye tutasikilizana na yeye, nione kama akuja kuongelesha kiasi pia wewe nione kama unaweza like you think twice.
Mhm.
Nikupe time?
Dada kuja niongeleshe juu wewe kunidate.
Yeah. Yeah, nataka kudate. Hiyo ndio
Unajua babangu haizi nimekea decision.
anajua.
I'm a grown up.
Yeah, exactly najua.
So ukisema ati uende uongeleshe dada akuje kuniambia bado nitakataa.
Mm.
Mm.
So it's a no go zone kwangu.
Is a no.
Yeah.
Mm. Na you have to respect my decision.
Sawa tu lakini. Okay, sawa.
Mm.
Sasa
So bro, hiyo ndio ulikuwa unataka kumwambia.
yeah, hiyo.
Sawa basi. Ulikuwa unataka kushoot shot bro. Ulikuwa unataka kushoot shot.
Nilikuwa nataka nijaribu my shot, lakini sasa design amesema like amestand kwa nini zake.
Ah. Mm.
So nita respect decision yake.
Mm.
Unaona aje like nianze kumove na mwanaume mwenye amelala na Tesh.
Yeah, but
Mm.
Tesh ni mtu nilikuwa najua kama mamangu. And then pia mimi like that's lowering my dignity.
Mm. Sasa unajua pia ulala na Tesh ndio? Alafu babake pia alala na Tesh. Tena akupenda unajua sasa hapo itakuwa ngumu bro.
najua itakuwa ngumu, but sasa kuna tu ile juu sasa sijuu hata mzae mwenyewe alisema ako na mabinti warembo.
Mm.
So nilihave tu kusema let me acha juu Sally ndio mrembo kwa hao wote.
Mm. Mm.
Sitaki ateseke, so unacheki hiyo life ya huko kwao.
Mm. Mm.
So I decided tu nikuje nibongeshe nione kama naweza ingia box cause okay, mwenyewe ni mrembo, nilikuwa nataka kumdate at least, yeah.
Mm. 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 Mm.
Yeah, to spend time.
Mm.
Hizi hata hizi pesa nilikuwa nawasaidia.
Mm.
Yeah.
So na mbona ulikataa Tina?
Ati naye huyo nilisikia mambo na Boni, sijui Boni.
Mm. Mm.
Hiyo sasa hiyo story zao na akina Boni haikunibamba.
Mm. Si bado yeye alikuwa na Boni.
But sasa ukiangalia Tina na huyu, huyu naye ni better, ako sawa, huyu ni mrembo.
Eh.
Tina kuna tu venye mimi anifurahisha, unacheki?
Mm.
Eh.
Sasa unajua mimi niliona siwezi kataa kukumuitia mbonge na yeye juu unaweza niona mimi ni mbaya, si ndio? So mimi nilikuwa nataka nikumuitie uongee na yeye wewe mwenyewe ndio usiseme oh, Msafiree nilimwambia nitie yule demu nibonge na yeye akakataa, akakataa. So mm.
Bro, mimi nime appreciate umefanya kitu poa, umemuita, at least tumekutana.
Mhm. Mhm.
Tumeongea tu like watu wa kuelewana, watu wakubwa, unacheki?
Mm.
Eh, so nitafuta tu kurespect decision zake, lakini mimi naye nimeumia.
Mm.
Kuna mahali nimeumia juu nimewaza sana nikaona at least hata ningedate Sally, unacheki?
Mm. Mm.
Eh, Sally like nilikuwa nataka tu nikudate, hiyo ndio ilikuwa my aim.
Umeumia aje?
Mm.
So najua tu, tuseme okay, ulikuja tuseme ungekuwa unajuana na Tesh, at least hapo inge make sense. But sasa wewe ni mtu umekuwa na afya na yeye and I was considering her as my mom, so si hata wewe unaona iwezi.
Lakini nikiwa hapa I thought nilisikia ukimwambia yes your mama, your mom, so I thought like si your mom.
Mm.
She's not my real mom, but mi nimemchukulianga kama mom, so despite her si alinizaa.
Ulisema hivyo. Msafiree. Mimi naona hivi nitajaribu kuongea na mzae.
Mm. Mm. Mm.
Tuone kama mzae anaweza mconvince at least.
Mm.
Mzae hawezi kuniconvince mimi.
So unajua
Mi ni mtu mkubwa na make decision by my own. So hiyo kusema mzae ata labda aenda akupatie huyo bibi wake mwingine mwenye tena ameoa. We enda muongee na yeye, lakini for me
Mm. So unataka Sally akiingia box yako umuoe, urudishie mzae shamba ama?
namrudishia mshamba, hiyo nayo ni free of charge.
Free of charge. Eh.
Hata sitataka hiyo pesa.
So Sally akikataa kuingia box huwezi mrudishia.
Ah, hapana, mzae itabidi anitafutie tu hiyo pesa half.
So
So like unafanya tu exchange.
Sifanyi exchange.
So una take advantage juu familia yangu ni ya chini, unataka kutufanyia hivyo, si ndio?
Okay, si ati I was taking advantage.
ama ikuwe kama mahari, unajua sasa siele.
Yeah, ilikuwa tu like nikaa ku exchange mahari tu.
Eh.
So unaona Sally, ilikuwa mimi ni kudate.
Eh.
At least hata mzae alisema nikuja kuchukua binti yake mmoja hapa, ni kudate, ni change life yako.
Mm. Mm.
Juu pia una deserve life poa.
Mhm. Mm.
So nilikuwa nataka change life yako, nikupe hata pesa, saidie mzae mwenyewe huko, shamba niwarudishie.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa hapa unaniambia like is a no go zone kwangu, unafanya hata na feel vibaya sana. Na vile nilikuwa nimejitolea kupenda.
Unajua shida ni Si unaona babake alilala na Tesh, si ndio? Alafu pia wewe ulala na Tesh. Unaona? Si Tesh alikuwa demu yako. So na pia tena ulala na
Eh, alikuwa demu wangu. Lakini nilimfukuza. Nilimfukuza nirudishie mzae mali zake zote.
ulimfukuza ndio atukatai, but sasa unaona hapo kuna shida.
Si bado mimi ni mali ya dad. Mi ni mtoto wa dad.
Yeah.
Kama uliamua kurudishia dad vitu zake, si ulisema unataka kuondokea familia yetu?
Yeah.
So bado pia mimi
Is a no go zone.
acha tu tukutafutie pesa yako. Utatafuta mtu mwingine huko nje uoe.
So hajakataa kwa ubaya.
So amekataa juu nililala na ule mamake ule.
Eh.
Oh, that's the reason nimefanya. Kwani sasa hata huwezi weka hiyo behind manze uone hata future yako unafaa kuwa na future bright.
Hey. Hey, hiyo labda hata ifanyiwe cleansing juu
Una deserve best ama uoni?
na deserve, lakini not in that manner.
Ah. So ningekuwa kama sijai date yule mama ungenikubali.
Of course.
So shida ni hiyo.
Shida ni hiyo bro.
Eh.
So like I'm not lucky.
So unataka babake akuje ndio ajaribu kumconvince ama?
Yeah, tuongea na mzae, nione kama anaweza at least kuongea naye juu sahii sahii hawezi amua.
Eh.
So unaona amekataa. But mimi naye niko willing sana. Eh.
So nitafute mzae.
Eh, sasa wewe nitafutie mzae, tuongee naye, tuone kama juu nilikuwa nimeamua hata tukiongea na huyu mzae kama sahii ameingia ataingia box yangu, rudishia mzae nini shamba yake title deed.
Eh. Eh.
Yeah, for free of charge. Na mimi nichukue Sally. Yeah, nimmeka kwe my wife hata tu kama hiyo tutoka na life poa, unacheki? Eh.
Oh. Sawa, nitafanya tu hiyo, nitamleta muongee na yeye. Na sasa hii story ya shamba bro, unajua sasa unaona mzae ana do, si umrudishie tu hiyo shamba bro.
Hey bro, unajua hata si ati kama hata kama unafanya unachukua roho ya huruma. Mimi nanichukua roho ya huruma cause umzae angenirudishia 200K, but nilihave tu kusema nirudishia half of it cause kuna tunaona mimi nikimrudishia shamba nitakuwa nimeenda hasara pia. Eh, hiyo pesa yangu itakuwa imepotea hivyo tu. Yeah, but mimi kama Sally angenikubali hiyo nayo ningerudishia free.
So unataka Sally, Sally ndio unataka sana sana.
Eh, Sally ndio nataka. Si unaona bro venye mtoto ako sawa ama uoni?
Eh. Eh.
Eh, ni mrembo.
Hata useme asante ukiambiwa hivyo.
Santi.
Eh. Watu mtaki.
Sasa sijui Sally, sijui mimi si type wako ama aje. Hii ndio sielewi.
Wa sasa si amekwambia reason.
Sawa tu.
Ama unataka tuite babake ajaribu kumconvince ama?
Yeah, utaita mzae. Tujaribu tuone kama tunaweza. Akiconvince, yeah, niko sawa, mimi niko ready. Yeah.
But you know, all in all it makes sense, but sasa unajua mzae ndio ako na shida ya hiyo shamba. Acha nimtafute.
Sawa.
Sawa?
Mimi nita appreciate ukimtafuta bro.
Eh.
Yeah, na naomba tu vitu ziende poa. Eh, at least Sally akikubali nitafeel poa sana. Yeah.
But ungekuwa tu bro mtu mzuri ungerudisha tu hiyo shamba. At least si lazima utake in exchange of something.
But bro, unajua sahii venye nchi yetu iko bro.
Ah.
Eh, hata kama ni kitu ya bure, mimi nao hiyo nayo itaniumiza cause itakuwa nimeenda hasara tu. Shamba sijatumia, title deed nimemrudishia, pesa yangu hajanirudishia hata nusu. So mimi ndo nitakuwa nime waste, nitakuwa nime waste hapa.
Sawa basi. Poa. So Sally, saizi uko single?
Mm.
Uko single?
Niko single.
Kabisa.
Eh.